Siasa chafu. Akizungumza hii leo wakati wa kuidhinisha kwa naibu kamishna kaunti ya Kajiado, Kindiki anadai kuwa wizara yake iko imara kukabiliana na yeyote anayenuia kuigawanya nchi. Na kama anavyoripoti Nushin Mugasi, Kindiki pia amesema kuwa serikali imetenga pesa za kuimarisha huduma za usalama katika kaunti hiyo ya Kajiado.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo ameongoza hafla ya kuidhinishwa kwa naibu kamishna wa kwanza kaunti ya Kajiado na kuanzishwa kwa makao makuu ya kaunti ndogo ya Elang'ata Wuas. Hii ni kwa lengo la kuboresha huduma kwa wakazi wa eneo hilo kikamilifu na pia kuboresha miundo msingi kaunti hiyo. Aidha, Kindiki ameongeza kuwa serikali imetenga pesa za kufanya miradi ya maendeleo na kuimarisha usalama kaunti hiyo.
Niaba ya serikali mimi nataka niseme ya kwamba tutafanya kazi na viongozi wenu wote ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo hapa Kajiado County na Kajiado West inasonga mbele kulingana na sera za serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni serikali iko mamlakani wakati huu.
Hali kadhalika, Waziri Kindiki ameeleza kuwa wizara yake imebuni nafasi za kazi kama vile manaibu kamishna wa kaunti na nafasi zinginezo. Aidha, Kindiki ameahidi kupandisha cheo wafanyakazi wa kaunti ya Kajiado ili kuboresha huduma kwa wakazi wa eneo hilo. Pia amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba kiwango fulani cha mapato ya mauzo ya magadi soda itafaidi wakazi.
Katika baraza ya mawaziri kuna mjadala ama hoja ambayo inangojea kupitishwa ambayo italazimisha wale wawekezaji wa magadi soda pesa ambao wanatoa pale asilimia fulani ibaki hapa Kajiado County kwa maendeleo ya hapa kwa community.
Waziri Kindiki vilevile amesema kuwa kaunti ya Kajiado itachapishwa kwenye gazeti la kitaifa kuwa mojawapo ya kaunti inayopitia hali ngumu na kupendekeza kuwa wafanyakazi katika kaunti hiyo watapokea nyongeza ya mishahara. Haya yanajiri huku akiwaonya vikali wanasiasa wanaoshiriki katika siasa chafu na kuleta vurugu nchini.
We are going to gazette Kajiado as a hardship area ili wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapa waongezwe fedha kidogo, ili watawasaidia kumudu maisha ya hapa, wasikuwe wanauliza transfer all the time. Maana tumewakalia ngumu wale walikuwa wanataka kuvuruga Kenya kwa kuleta uchochezi na vita na maafa na uharibifu wa mali. Na mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa Elang'ata Wuas, hakutatokea Kenya tena siasa potovu, siasa ya uchochezi na vita. Hiyo hatutakubali. Hakuna mtu hata mmoja ataruhusiwa kuvuruga amani ya nchi.
Nushin Mungasia, Luka.